Hilo la kwanza, sawa. La pili, kuna tatizo sijui kama limeisha, lakini nadhani bado lipo, la kuvuta wakati wa ibada ya misa takatifu. Tatizo hili linaweza likasababishwa aidha na mapadre, lakini pia linaweza likasababishwa na wanakwaya. Bwana awe nanyi. Sasa padre akianza hivyo, nyie mwelekeo wenu ni kumfuata, si ndio? Padre amevuta, sasa nyie mtafanyaje? Sasa msivute, ila mumkimbize yeye akimbie. Tunakuwa sasa kama wagonjwa ibada ile, kama wote hoi, tuko hoi. Najaribu sasa hivi tuone. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Sawa, tufaulu hilo la kwanza, lakini tuepuke tatizo kishawishi kile kingine cha pili. Kishawishi cha pili, nakimbiza kupitiliza. Tukwepe kukimbiza kupitiliza. Kwa hiyo tuimbe vizuri kufuata nota kwa utaratibu, tusivute sana lakini tusikimbie sana. Kwa hiyo tuwe makini, hasa pengine wakati mwingine inasababishwa na mapadre. Lakini ninyi sehemu yenu mcheze vizuri. Nadhani hilo tumeelewana.